Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa uchukuzi nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe amewataka watendaji wa mamlaka ya bandari nchini Tanzania TPA kuitisha mkutano wa dharura utakaotoa sababu ya mikataba holela kusainiwa katika mamlaka hiyo na kupata majibu kabla ya Jumatatu ili kutoa maamuzi. Dr. Mwakyembe amesema hayo katika makao makuu ya bandari wakati wa ziara ya mawaziri wanne kutoka Wizara ya Fedha, Viwanda na Biashara, Nishati na Madini pamoja na Fedha walipokwenda kutembelea mamlaka hiyo na kubaini changamoto mbalimbali ya mikataba holela na ile ya kukosekana kwa uadilifu ikiwa ni moja ya yaliyotajwa kukwamisha maendeleo katika bandari.
Nani alihusika katika negotiations hizo ambazo zilifikia tukachomoa kipengele hicho ambacho mawaziri kwa kweli wamesema sahihi kabisa, waziri wa fedha hapa, waziri wa viwanda na waziri na kwamba ni hujuma. Tumpate huyo mtu na kwa kweli tutamwajibisha bila kigugumizi, kwa sababu hii ni hujuma kwa nchi. Kwa hiyo tuipate hiyo. Mimi naomba leo ni siku gani? Ijumaa, Alhamisi. Ni Ijumaa leo, Alhamisi, Ijumaa. Kwa hiyo tunaomba Jumamosi ifanyike hiyo kazi, Jumatatu asubuhi iwe juu ya meza yangu, niweze na mimi sasa nitoke. Sitawaita waheshimiwa mawaziri, wako bize, lakini nitatoka nitaenda kumuona Mheshimiwa Kigoda, nitamuonyesha. Nitatoka nitaenda kumuonyesha Mheshimiwa Mgimwa, nitaenda kumuona Mheshimiwa Simbachawene, alafu tutatoa kauli ya pamoja hatua gani za kuchukua.
Mimi nadhani kuna changamoto moja ambayo lazima iangaliwe pia. Ni changamoto ya uadilifu kwa wafanyakazi wa bandari. Na kwa nini inakuwa ni changamoto ya uadilifu? Kwa sababu bandari ni sehemu ambapo fedha zinatengenezwa. Fedha zinatengenezwa na ziko njia nyingi tu za kuvutiwa au kuchukua fedha nje ya mfumo wa bandari yenyewe.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa kike wametakiwa kujitambua ili kuepukana na changamoto wanazokabiliana nazo ikiwa ni pamoja na mimba za utotoni ili kufikia ndoto zao bila vikwazo vinavyoweza kuzuilika mapema. Hayo yameelezwa leo wakati wa semina iliyoandaliwa na kikundi cha wasichana kijulikanacho kama Teen Girl Supportive Initiative ili kujadili sheria mbalimbali na changamoto ziwahusuzo watoto wa kike na namna ya kukabiliana nazo, ambapo katika semina hiyo iliyofanyika katika shule ya sekondari Zanaki jijini Dar es Salaam, semina iliyoendeshwa na wanafunzi wao wenyewe, wamewaalika baadhi ya wasichana wenye mafanikio nchini ili kuwapa motisha.
Tunafanya hivi kwa kutumia wanawake ambao ni wadogo na wana mafanikio makubwa ili kuja kuongea na wasichana kwa kufanya nini, kwa kuwa motivate kwamba hata nyie mnaweza kufika ambapo sisi tumefika.
Nimekuja kuwa support, kuwapa mawazo yangu, kushare nao experience na kuwashauri kama dada yao niseme mkubwa. Wamekusanyika hapa, nikaona pia sio vibaya nikija kutoa mawazo yangu, kuwasikiliza, kushauriana nao na of course kuungana nao, kuwapa wajisikie na wao kwamba wana support ya Watanzania kwa ujumla.
Leo nipo hapa kwa kuwahamasisha na kuwa encourage kwamba talent zao zinaweza zikawapeleka mbali sana. Kwa hiyo dhidi ya kuwakumbusha kwamba waachane na haya mambo ambayo yatawapelekea kupata mimba za utotoni, lakini kikubwa ni kwamba wakazane kwenye talent zao ili baadaye ziweze kuwa ni ajira.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanafunzi wa shule ya msingi Umoja wa Mataifa Upanga jijini Dar es Salaam pamoja na wapita njia wa barabara ya Umoja wa Mataifa wako katika hatari kubwa ya kuugua magonjwa ya mlipuko kutokana na eneo hilo kufurika maji machafu ya chooni. Kurasa imeshuhudia eneo hilo likiwa katika hali ya kutiririsha maji hayo machafu kwa wingi, huku harufu kali ya kukinaisha ikiwafanya baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Umoja wa Mataifa kutapika.
Hili swala la uchafu au maji machafu haswa karibu ya shule hii ambao ni watoto wadogo wanaosoma, kikweli ni kero na ni hatari na mazingira hatarishi kwa wanafunzi, na itasababisha kupatikana na ugonjwa wa mlipuko, pamoja na ni shule ya Muhimbili, na Muhimbili iko karibu hapa hapa. Wakubwa wanapita hii Umoja Mataifa, wanaona hali hii, waziri wa miundombinu yupo, lakini wao kazi yao kutembelea magari makubwa tu ya kifahari, hawaangalii swala hili la watoto la maji machafu ambayo ni mazingira hatarishi kwa wanafunzi ambao wanasoma hapa.
Majukumu Ya Dawasco na mji. Unaona eh? Mji sababu gani yabidi waje waone hali yenyewe jinsi ilivyo, wajue wafanye nini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.